Brother Fid, tunakufahamu umehudumia hip hop kwa muda mrefu sana, umekuwa icon kwa new generation na generation zilizopita pia. Kulikuwa kuna ugumu gani kuingia katika miondoko ya muziki wa mapiano na Chino alivyokuwa approach, ulimchukuliaje kwa mara ya kwanza?
Mimi nilikuwa nimejikita zangu kwenye masuala yangu ya hip hop, lakini likaja kama wazo. Chino kaniandikia kwamba bana brother, tunaweza ambavyo huwa tunasema kwamba ubunifu ni swala la kiroho. Kwa hiyo unapokuwa umepata mtu mwingine anataka mfanye kitu cha ubunifu, huo ni wito. Hiyo ni simu, atakuwa ukipigiwa uipokee. Simu nikaipokea, nikaenda studio nikasikia vitu, kaona mbona hivi vitu havina shida kwangu, kwa sababu naona njia za kupita, naweza kufanya vitu vyangu bado. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, lakini pia si hivyo tu, hata ambako nilisita, nilikutana na watu ambao sikuwahi kutegemea kama wanasikiza mziki wangu, wakiniambia kwamba wanasubiria kibao changu na Chino. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kuna watu sikuwahi kuwategemea kama wanafuatilia mziki wangu, walisema kwamba wanasubiria kibao changu na Chino. Kwa hiyo demand ilikuwa ni kubwa sana. Nikasema pengine kwa sababu mimi huwa nafanya kwa ajili ya watu, pengine huu ni muda wa kufanya kwa ajili ya watu pia, kwa sababu wameiomba kwa wingi.
Sawa. Kufanya kazi na Chino huwa na maana. Kumbuka naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alitweet kuwa ikitokea Fid Q akaingia kwenye biti ya mapiano basi ataamini kuwa mapiano imetushinda. Kufanya collab na Chino ilikuwa ni kumprove kuwa kweli ya mapiano imetushinda.
La hasha, haikuwa inahusiana na kauli yake ile kule. Ni mimi nimeitwa na Chino. Yaani Chino ana kibao chake cha mapiano kaniita mimi nishiriki naye, sio mimi kufanya. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo haikuwa inahusiana na kauli zake. Na mimi kufanya na Chino ni mimi kupokea challenge. Yaani sasa ni sasa na Khadija Kopa anipigie simu ananiambia kwamba ana taarabu yake angependa mimi ninate. Hiyo ni challenge. Au mimi nimpigie simu Mzee Yusuf nimwambie Mzee Yusuf kuna ngoma yangu ya hip hop nahitaji uje uitie mistari ya hip hop. Ni challenge. Msanii mwenzako anaweza kupa challenge, ukaja na ukaja kufanya kwa sababu ni challenge, au ukafanya kwa ajili ya ku experiment sound nyingine. Sijui umenielewa vizuri. Kwa haya ni masuala ya sound, ni masuala ya vibe, ni masuala ya wito, ni masuala ya ubunifu ambao ndani yake tunasema kwa pamoja kwamba ni swala la kiroho zaidi.
Nilisikia kauli ya Baba Levo, tulifanya naye interview na tukamuuliza swali kuhusiana na wewe kufanya mapiano, nadhani kitu ambacho alijibu kuwa Fid Q kufanya mapiano lazima aende na upepo kwa sababu alishafanya hadi taarabu. Kwake sio kitu cha kawaida, sio kitu kirahisi. I mean, si kitu kama hivyo.
Kigumu kwake.
Iko hivyo pia.
Kisha Isha kwenye kibao changu cha Bam Bam, Isha akaimba taarabu, mimi nimerap kama kawaida. Sasa anaposema mimi nimefanya taarabu anamaanisha nini? Lakini ni nani hapa amesema hivyo?
Baba Levo.
Baba Levo ni moja kati ya watu ambao mimi sijawahi kuzingatia kitu ambacho wanasema au wanafanya, kwa sababu sijamweka katika renki ya watu ambao napaswa kuwazingatia, au hana kitu ambacho anaweza akanishauri nikasema kwamba hiki ni kitu cha msingi. Namchukulia kama mtu fulani ambaye ana dunia yake ambayo anaishi nayo na imempendeza yeye, na namtakia kila la heri katika dunia yake, lakini hana chochote cha kushauri nikasema hiki kinaleta maana.
Hapo hapo umetengeneza njia kwa vijana wengi sana. Acha kina Chino wamekuja sasa hivi ni inspiration, muziki inspiration ni kwa ujumla. Kama mwana hip hop brother kabisa. Sasa hivi kumekuwa kama kuna diss track kwa wadogo zako. Maybe Lunya, Yankila from Mwanza. Hip hop yenyewe asili yake ni ubishani. Gang Marekani, Tupac na Big na nini. Unafurahia kwa madogo kuchangamsha game la hip hop?
Nachoweza kusema kwamba sifurahii kuona game la hip hop ili kuchangamka inabidi watu wadisiane. Na hii inarudisha kwenu watu wa media. Watu wa media unaona kwa mfano kama kuna Rapture katoa album kali sana, hamna mpango nayo kwa sababu hajadisi mtu. Angekuwa amedisi mtu mkaipromote. Kwa hiyo nairudisha kwenu nyinyi ndio mnapelekea hawa wasanii waamue. Mtu hana hata shida na mtu lakini anamtengeneza track. Sijui umeelewa vizuri. Unaweza kuta Chino man eti akatokea Afande Sele anamponda Chino. Huyu Chino hafai kama msanii aondoke zake. Wapi na wapi wamekutana wapi, kamkosea wapi? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo inaweza katokea kitu kama hicho kwa sababu tu mtu anataka afanye kitu kwa ajili ya kuwepo katika midomo ya watu, kuwepo katika hiyo trend, au na yeye pia aweze kuzingatiwa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunawapush wasanii na kuwasupport katika njia ambazo ni positive, ili waendelee kutoa sanaa zao katika njia ambazo ni positive, yani chanya, sanaa iweze kufika. Isiwe lazima mimi nimponde mtu fulani ndo nisogee. Sio kitu sahihi jamani.
So, Chino, sorry, Chino, unajisikiaje sasa finally Fid icon, Fid anaanza kuchana, mimi bado mdogo, mamangu ananiambia sisi sasa hivi namsikia. Unajisikiaje finally kuona brother Fid amekubariki verse ambayo ulikuwa unaitamani?
Najisikia furaha na kila siku nazidi kujifunza zaidi kuendelea kuheshimu watu ambao wametutangulia mbele yetu katika game, na inanipa faraja kwa sababu hivi ndio vitu vinatakiwa kwa mabrother zetu, kwamba sisi ni kama Watoto zao kama wadogo zao. Chochote unachoomba kwa kaka yako unahitaji kusaidiwa tu. Kwa tunahitaji kushikwa zaidi na mabrother zetu kuendelea kutusogeza katika njia yetu, katika sehemu yetu ambayo tunapambana, au sio? Haitakiwi mpaka tutubu sana au mpaka tuteseke sana kwa kaka zetu, wakati ikiwa kaka zetu wapo na wana vitu vingi tayari walishapita na kuna level nyingi tayari washazipita. Ni wao kutuweza kutusikiliza na kutunyanyua pia. Namshukuru mwanangu Joz kwa sababu Joz ndo alinipa ujasiri, DJ Joz ndo alinipa ujasiri wa kumcheki brother Fid kwamba Chino mcheki. Unajua sisi katika industry, kwa nini wanaona hata magoma yangu yanalia sana? Sisi ni watu ambao pia tuna linki sana na DJ. Sisi tuna respect sana ma DJ. DJ wewe ukiachia nyimbo unakuwa umelala, yeye ndo mtu ambaye anakesha anapiga nyimbo yako, si ndio? Wewe ukiwa labda unaumwa huko huko, yeye ndo mtu ambaye anaipambania kufanya kazi muda ambao wewe haupo, na yeye ndo anaifikisha kwa jamii, anadili na wale watu ambao wanakuwepo kwa muda huu ambao wewe haupo. Kwa ni muhimu sana sisi watu tunaofanya muziki ku respect watu na kuwa nao karibu zaidi, hata kwa kutumia message, kumjibu au kushauriana naye chochote. Hiyo ni moja wapo ya kitu ambacho mimi nakifanya sana kwa DJ. Naamini na hiyo ndio iko wazi, inahitajika tuishi hivyo. So my brother DJ Jones ni mtu pia ambaye ananishauri vitu vingi, na yeye ndo alinipa ujasiri, mcheki brother, usiogope. Na nikamcheki na kweli ikawa na nao nafikiri itakuwa ni nyimbo kubwa sana ikimpendeza Mwenyezi Mungu.
Binafsi limenisaidia kuzimua katika ile fan base yangu. Fan base yangu kwa na watu wa age fulani tu. Lakini tangu nimelichapa kuna watu wengine nimeongeza, kwa hiyo nimezimua. Sijui umenielewa vizuri, nimekuwa kisasa mpya na ukizingatia flow, katika flow mimi bado mdogo, ni kama msanii fulani ambaye anajitafuta, yaani kama msanii fulani ambaye anataka kutoka, flow ni nyingi. Kwa hiyo dude kama limenizimua hivi, ndio maana tumepata Mbinguni ambayo inafuatia baada ya Kibabe. Sasa pengine kuna nyingine itakayofuatia baada ya Mbinguni.
Alafu hapo hapo kwanza nikakazia ngoma sasa hivi Davido ame ngoma zinazofanya vizuri sasa hivi amepiga mapiano, watu mbona mjaona? Ana viral kubwa sana Afrika mpaka BET, umeelewa? Kwa hiyo kae Brother Fid kwenda kuperform Grammy hapo kipengele cha Bongo Flava. Kwa hiyo ubunifu ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo sio mtu wa kwanza, sema tu sisi Tanzania mitandao wengine hawajui kuitumia vizuri, na hapa na pale kujaribu muziki ni burudani. Hata hiyo hip hop inayozungumza hip hop inaanzia hapa Tanzania. Maana hip hop ni hapana. Kwa hiyo unaweza kaona kuna mziki ulikuwepo hapa Bolingo, kuna bendi ilikuwa zamani madiji, hata sisi tulikuwa tupate nafasi, ni bendi wa Kongo wanapiga viuno hatari. Kwa hiyo umeelewa, lakini imeenda imeenda imeenda, ni generation gap. Wakati unaenda unabadilika, na unapobadilika badilika na wakati. Hata zamani ilikuwa hakuna media kama hivi, kila mtu sasa hivi, lakini zimekuwa nyingi. Brother Fid zamani enzi zao wanakuwa wakubwa, kulikuwa mtu anatamani kupata nafasi ya vitu kama hivi, lakini ilikuwa hamna, umeelewa? Lakini sasa hivi vipo na kuna media kubwa kama hizi bado zinawakaribisha, kama hapa mnafanya vitu vyenu na mambo yanaenda. Kwa hiyo ni wakati dunia inahitaji mabadiliko, hatuwezi kuwa vile vile. Madansa kama hawa kina Chino wakati wao umefika na wao kuonekana, ma DJ kama hivyo. Mimi nasafiri kama mwaka nishasafiri zaidi ya nchi 20, na hiyo yote kwenda kupiga mziki, na mziki naenda kupiga sio na kupiga Bongo Flava tu, ni kwa sababu nimeonyesha kipaji changu. Mimi nimeitwa mfano naenda kuperform London kesho kutwa One Africa Music Festival, show amesha perform Burna Boy, amesha perform Wizkid nani, na nimeitwa nikaperform mapiano. Kwa mimi ningeenda kiburi nataka kupiga mziki wangu, nisingekuwa na nyumba mimi, nisingekuwa na gari, au sio bana? Kwa hiyo ni wakati umefika, usishindane na kitu ambacho na trend inaendelea. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia tu kuwa goma ila hapa lishatoka, inapatikana kila sehemu.
Abe.
Maswali yote ambao watu wanajiuliza, Fid kaimba nini, kwa nini kasaliti, katoka huku kaeka kasaliti wana hip hop, nendeni mkasikize mndani, mtakutana na hizo from tayari, je, amewasaliti ama amewaheshimisha
Yeah.
Na siku nyingine wajifunze, waache kuwa na wahukumu watu kabla kazi haijafika mwisho.
wazee wa rap, yeah. Kabla haijafika mwisho.
Yote na yote anaenda kwenye One Festival Jose atawagongea Kibabe kule.
Naenda kulia. Imagine nalia pale mbele ya watu.
Kwa hiyo msistuke mwaka huu, au sio bana? Yote na yote mabadiliko, Lowassa Lowassa mabadiliko.
Lazima.
Asanteni watu wangu.